Alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-aya. Qala alayhi salatu wassalam, al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal ajiz man atba nafsaha hawaha fatamanna ala Allahi al-amani, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu na wazee wangu watukufu, sisi tuliokusanyika sote hapa tueleweni, sisi ni maiti watarajiwa. Hakuna mtu atakayekwepa kufa, hakuna. Allah anamwambia mtume wake, innaka mayyit, wewe Muhammad, wewe Muhammad, wewe ni mayit, wa innahum mayitun, na wengine wote waliokuwa nyuma yako, wewe mwenyewe ni imamu, ujielewe ni maiti, utakufa na wanaokufuata pia, na watu wote watangazia wao ni maiti. Ndugu zangu, kufa sio tatizo, kufa sio nini, bali tunakufaje? Kule kufa tunakufaje? Allah sema wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife nyinyi bwana, msije mkaona kufa kwepesi kwepesi tu, bali mfe hali ya kuwa nyinyi Waislamu. Allah anataka watu wafe hali ya kuwa nini jamani? Sasa ni Uislamu gani Mungu anaotaka? Kama majina mazuri ya Kiislamu tunayo, fulani anaitwa Jumaa, fulani anaitwa Suleiman, mwingine anaitwa sijui Alhaji, mwingine sijui anaitwa nani, mwingine sijui anaitwa nani, majina mazuri mazuri ya Kiislamu, lakini ndio Mungu anayataka hayo. Msife bali mfe hali ya kuwa ni Waislamu.
Waislamu.
Uislamu uliojaa imani na matendo, yale matendo, illa alladhina amanu wa amilu salihat. Wewe ukiamini basi hebu tekeleza vilivyokuwa vyema, vitendo vilivyokuwa vyema, kwa sababu baada ya kuondoka mtu anapelekwa kaburini na vitu vitatu. Atapelekwa na jamaa zake, ndugu zake, watoto wake, wajukuu zake, sijui vilembwe vyake, mabinamu zake, wote watamsindikiza katika kaburi. Lakini atapelekwa na mali yake, kama alikuwa na magari yake, mashallah, hatahangaika, watatumia hayo hayo kumpeleka. Lakini la tatu atapelekwa na matendo yake, amali zake, atapelekwa na vitarudi viwili, ndugu atarudi, mali itarudi, atabakia na matendo yake. Pale katika kaburi kitakachomfaa mtu, ndugu zangu, si umaarufu wake wala ukubwa wake wala sijui cheo chake, bali ndugu zangu, kitakachomfaa mtu katika kaburi matendo yake. Nazungumza kidogo kwa upana. Alipokufa mzee wetu Rashid Kawawa, natoa mfano huu. Alipokufa twajua ni mheshimiwa, zikafanyika taratibu za kijeshi na nini na nini na nini. Yuko shekhe wetu mmoja akapewa nafasi kama hivyo mlivyonipa kijana wenu nizungumze. Wanajeshi wako pale, akawauliza, ving'ora, mbwembwe, mizinga mliopiga mmepiga ndivyo sivyo? Akawauliza, huko nako ndio atakavyopokelewa kama hivi mlivyofanyia kule mliko huku waliko ndio hivi hivi mlivyofanya atapokelewa hivi hivi. Ndugu zangu, bila matendo huwezi kupata heshima ya namna hiyo, kwa sababu ndugu zangu, sehemu ya kaburi ni ngumu. Mtume anaieleza sehemu ya kaburi mpaka masahaba wanamuuliza, ya Rasulullah, kaburi litakuwa gumu hata kwako? Mtume asema litakuwa gumu hata kwangu, isipokuwa kwa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mtume anasema hivyo, mimi na nyinyi ni nani ndugu zangu? Halahala alkais, mtu mwenye akili. Kule bara Hindi wanatumia maneno haya, mwenye akili wanamuita samanjdar, mtu mwerevu. Halafu mjinga Wanatumia ili neno ni baya sana, lakini nitalisema alafu mtanisamehe. Mjinga wanamuita neno, wanatumia neno beukufu. Yaani ukisikia beukufu, mwenda akikwambia wewe ni beukufu, yaani amekuambia wewe ni bwege, boya wa mwisho. Alkais man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Huyo ndio mwenye akili. Na mjinga ni yule anayepata matamanio ya nafsi yake alafu anahesabu yeye kwa Mungu atapata pepo, kama pepo ni ya mjomba wake. Kwa hivyo ndugu zangu, haya yaliyoko mbele ni mawaidha tosha. Sisi tutasema, lakini ukweli wa hakika huu mauti tunaouona hapa kwa mama yetu, kwa bibi yetu, kwa dada yetu, sijui kwa nani yetu, huu haya ni mawaidha tosha. Tulikuwa naye na leo hatuko naye, na anakwenda kuanza maisha mapya katika kaburi lake. Ndugu zangu, kaburi ni nyumba na tuelewe nyumba hiyo ni nyumba ambayo ndugu zangu imezungumzwa kwa upana. Naogopa hata kusema kwa sababu hali ndugu zangu ya kaburi inatisha. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sisi tuwe ni waandaaji wa makaburi yetu. Tulivyoona hapa twampeleka.